Kwa mara nyingine tena leo tuko kilomita 0, jengo la stesheni ya SGR la John Pombe Magufuli hapa Dar es Salaam, safari zinapoanzia. Na leo hii shirika la reli Tanzania TRC limepata nafasi ya kusafirisha kupitia reli ya kiwango cha kimataifa kwa treni zinazotumia umeme wajumbe wa mkutano mkuu maalum wa Chama cha Mapinduzi CCM ambao wanasafiri kutokea hapa Dar es Salaam kuelekea Dodoma, mkutano ukitarajiwa kufanyika tarehe 18 na 19 ya mwezi huu wa Januari mwaka 2025. Kupitia safari hii zaidi ya abiria 900 wanasafiri kupitia treni hii maalum, ambapo kati yao wamo wajumbe hao wa mkutano mkuu maalum wa Chama cha Mapinduzi CCM. Tukiwa hapa sifuri, kabla ya safari kuanza, mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC anazungumza na wanahabari kuhusiana na safari hii.
Ya kwanza kama nilivyosema kwamba tunashukuru sana kwa kupewa hii heshima ya kusafirisha wajumbe, kwa sababu wajumbe tunaosafirisha ni wajumbe wa mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM. Na chama ndio kilichounda serikali. Kwa sisi ni watumishi wa serikali iliyoundwa na Chama cha Mapinduzi. Kwa sisi kwetu ni heshima kubwa, ni biashara vile vile, sio kwamba tu kwamba umekuja kusafiri na sisi umetupea hiyo biashara ya kuwasafirisha. Wakati mwingine wanaweza ongeza hata kuchukua mabasi au watu wengine wangechukua hata ndege. Lakini kwa TRC si jambo geni sana. Ukisoma historia yetu, wajumbe kutoka Mwanza huko kanda ya Ziwa huko tulikuwa tunasafirisha huko nyuma. Kwa hiyo ni historia inajirudia tu kwetu. Kwa hiyo ni heshima kubwa. Tunategemea kusafirisha wajumbe zaidi ya 600, lakini kwenye treni yetu nafikiri tutakuwa na wasanii vile vile ambao wanaenda kwenye, ambao ni wageni wamekaribishwa huko. Kwa utakuwa na takriban watu kama 922 ambao tutasafiri, na naamini kwamba baadhi ya waandishi wa habari hapa pengine tutasafiri na nyinyi vile vile. Ya, kwa hilo ndio tukio ambalo ni kubwa, lakini hii itakuwa ni treni maalum, lakini haitaingiliana na treni zetu za kawaida. Kwa hiyo usafiri wa kawaida utaendelea kama kawaida. Na ndio maana asubuhi tulikuwa na treni imeondoka hapo saa 12, na sasa hivi mumeona kuna treni imeondoka EMU au ya mchongoko. Hiyo ni ya kawaida, wasafiri wa kawaida. Baadaye saa 3:30 tutakuwa na treni nyingine inaondoka. Tunasubiria wenzetu kutoka Zanzibar, nafikiri tumeambiwa watafika kwenye saa 2:30 hapo na boti ya Azam. Na kufika mpaka kwetu inaweza kwenye saa 3, saa 3:30. Kwa hiyo labda kwenye saa 4 tunaweza tukawa tunaanza kuondoka.
Nasema maandalizi haya ya kuletewa treni maalum kwa ajili ya kwenda Dodoma kwenye kikao cha chama ni matunda ya maendeleo ambayo yanasimamiwa kwa utekelezaji wa ilani ya CCM. Ilani ya CCM ilisema kwamba tutajenga reli ya SGR. SGR ndio hiyo, na leo matunda yake yanaonekana. Zamani kikao kama hiki mabasi yote yatakuwa yako pale Lumumba na nini, barabara yote ya Morogoro Road mpaka kufika Dodoma, ghasia tupu. Lakini leo wajumbe zaidi ya 700, 1000 na ushee wa Dar es Salaam, Zanzibar na kwingine, tunaingia kwenye treni ya mwendo kasi, after 4 hours tuko Dodoma.
Kweli zamani ilikuwa saizi tunaanza kusukumana sukumana huko kwenye mabasi, lakini kutokana na hili ambalo serikali yetu tukufu imetufanyia, tuna amani, yani tunajiona na sisi katika nchi yetu tumekuwa, SGR imekuwa kitu kwanza ni express, lakini pia gharama ni nafuu, lakini pia usafiri wa uhakika. Kwa hiyo we are good.
Na mtazamaji, tangu kuanza kwa huduma za treni za kisasa zinazotumia umeme kupitia reli ya kisasa ya SGR hapo mwezi Agosti mwaka 2024, shirika la reli Tanzania TRC limeweza kusafirisha zaidi ya abiria 1,300,000, na kati yao wapo abiria mmoja mmoja, lakini pia abiria waliosafiri kwa makundi, kwa maana ya treni maalum ambazo ziliweza kuandaliwa. Mfano wa treni hii ambayo inaondoka leo na wajumbe wa mkutano mkuu maalum wa Chama cha Mapinduzi CCM. Kutokea hapa sifuri tunakuaga kwa sasa, lakini ambatana nasi mpaka mwisho ili kuweza kukufahamisha kila kinachojiri katika safari hii.